Inafikia point mwanangu mpaka mtu anabidi anakuja na idea kutaka kufungua biashara ya chapati, wafikia ni mchezo mwanangu.
Ah,
Ukiangalia una majukumu babu homu.
Sina bogera.
Ha?
watu wanataka kula.
Na watoto wanataka kula sasa.
Kwenda skuli pia.
Wewe hapo sasa.
Ndio lazima tupambane.
Na madrasa nini, lakini sasa idea kama hizi mtu
Lazima tupambane.
Jime. Jangu tukole.
unaziform kwa sababu huna otherwise.
Tuliza mbaazi nini na nini tufanye mambo kabisa.
Alafu sasa unajua kitu cha kushangaza zaidi nini?
Maisha
Ah.
Wiki ni ya tatu hii babu.
Da.
Hatujajua tuna location, hatujajua hatuna location, yani tuko tuko tu.
Ah. Sawa. Watakuleta tabu.
Sasa unaona hiyo bonge la issue babu.
Hiyo ni issue kubwa hiyo. Ndio. Lazima kieleweke.
Inabidi sometimes kwa sababu sio ukicheki wewe una majukumu, home nini, family.
Ah, wote wataka kula.
Damn.
Mama mtoto mwenyewe atakavaa.
Hapo sasa unajua tatizo ni kwamba huwa watu wa hawaelewi.
Kulipa nyumba pia nayo.
Wanajua wazi wewe uko East, uko ni ino huku Gulf huku.
Watakuwa uko vipi?
Unaona?
Ah.
Sasa inakuwa yani challenge zote na ma stress yote yanakuangukia yeye. Na ukicheki si kwenu huku babu.
Ama wakuelekea
Inabidi sasa ufikirie kama mwanaume ili ujue utafanya nini.
kabisa.
Ndio hapo sasa tuangukia vitu kama hiki wengine.
Jime.
Itabidi tukawe tuwatengeneza asubuhi asubuhi kibao.
Jime.
Tunataka ijaribu kama itawezekana, tuwe tunazipiga asubuhi fresh ile.
Ah. Ah.
Alafu biashara inaendelea kama kawaida.
Mwana kuna kujiko, poko tegenda kumachapo.
Ah, mimi nakwambia kama mbaazi mimi watengenezea huko.
Kujiko buku.
Baadhi kwa juu.
Ah, wasema pole pole mwanangu. Kwanza angalia, wanangu hao tuko Waswahilini. Ah, watapagawa.
Alafu mshikaji, ilo logino hilo kampuni yenyewe mwenyewe waiona vipi?
Eh.
Kwa sababu mimi hata sielewi tuelekea wapi. Wewe waiona vipi?
Mimi nakwambiaje? Kwanza tu ipate pate tu moto tu ile kidogo nini.
Ndio.
Alafu mitego mbona kibao?
Kwa sababu unajua tunapozidi kukaa hapa mwanangu, huwezi jua nini kinachofuata.
Ah. Wazidi kukorogeka.
Tunazidi kukorogeka.
Bana Lika
Ah.
Sasa hatujui tutaletwa kazi zitapatikana au ndio tunakaa hivi hivi tu kulala na kuamka ndani ya mjengo hapa.
Ah, wajua hiyo kulala kuamka nini, ukiamka bora ikiwa
Enda na kuliko
Erazi yaka.
mtu kwanza namkatia.
Wewe ukiangalia mbo kukatiwa.
Bosco olaba yai n'essimu nga second hand n'agitunda.
Hapa kuna kukatiwa na kukosa kukatiwa kwa sababu wote ni kukubali ati wewe ukalala nyumbani alafu the end of the day hata pesa yako full.
Okola folder
Mwanangu.
Angalia.
kubanga batuwa ssente osobola okitegeera.
Watakomaa. Wao. Wasikia?
Kateeka wa 100.
Watakomaa. Kwa sababu ya nini?
Ndio.
Roho mbaya. Ikiwa mtu amekutoa kwenu, ama amekutoa kwako,
Nene kusika kubuso nataka kuola.
Ndio.
au pia wewe mwenyewe kwa zajichanganya kivyako mambo ya
Nataka kuola gaye yayisi peto
Sure.
sawa.
sobola kumutegeera.
Wafika huku wanajua uko huku. Sasa hawajui.
Kweli. Kweli.
Sawa.
Kabisa.
Alafu kuna message moja mwanangu leo nilituma na mzigo wangu mwanangu.
Oh.
Ndio yani nikaja huku tayari kuna pesa kadhaa tayari nishapitisha yani.
Eti?
Kuna pesa tayari nishapitisha.
Shapitisha.
Ah. Ya foleni hapo mwanangu. Pia wafanya kazi kama si?
Sure.
Unapata?
Ndio.
Kamata video sasa hivi.
Sawa mwanangu, hapa inabidi ile message.
Utaona kama ile message. Ile message ya China ukifungua ni kama nitakurushia utanipa namba yako ya WhatsApp.
Ile la kutoka kwa government ya Qatar.
Ah.
Nasemaje kuhusu mambo ya wafanyikazi ama
Ah.
welcome to Qatar. Hebu check. Nitarushia kwa namba yangu ya WhatsApp.
Sio? Sasa utanipa namba yako alafu nikurushie.
Sawa.
Nipe kabisa sasa kabisa.
+254. Natumia ile yangu ya Kenya. Hebu check. Mwanangu, yani hatujui, yani unajua mtu uko kwenye giza. Yaani uko kwenye giza tu katika jikampuni, lakini uko kwenye giza, hujui yani nini kinachofuata. Hapo sasa unajua tatizo ni kwamba watu East hawaelewi yale tunayoyapitia huko, unajua?
Ah. Ah, wataelewa vipi wale wanajua ushapanda ndege umkuja huku kuja kwa hustle, hawajui wapitia ugumu gani.
Ehe. Ehe, unaona? Ambapo kwamba sasa huku pia ni maisha ya mwanadamu ndio yanaendelea. Kuna kupata na kukosa, kuna kupitia maradhi, kuna kupitia challenges kama hizi makazini nini.
Naendelea. Hapo ukuja huko jua jichanga zaidi ya mara 10 kama vile kushinda mtaani.
Ehe. Unaona?
Ah, ngapi ngapi?
+254 781
Ah. 781
855
855 334.
334. Ah.
Namba ya Obini hii.
Eh?
Namba ya Obini.
Ah, ah. Ifana nayo eh?
Eh bwana. Eh, hebu nikumbushe hiyo.
+254 781.
Ah. Ah ah. Jina sasa. Oya Ali.
Ola.
Haya.
Haina noma.
Sasa uko mbali hii unajua.
Ni kwangu hapa.
Jina andika tu Akramu ama Asu ama Athmani.
Ah, hiyo Akramu ndo nataka hiyo. Ah.
Baadaye ikabidi ino ngoma mimi niweke hapo kwa sababu unaona kule.
Wewe izime tunaja hapo ena.
Hapo ndo waga ni mwisho mwisho, hapo ndo wanatumia sana sana sababu unajua niko karibu
Oh,
Chukua ile
karibu piga piga hizi.
niko karibu.
hapo kwa kule.
Sasa ile nataka niweke hapa.
Chukua sufuria.
Haina noma zaziruka hivi alafu mimi.
Hiyo niweke hapo alafu niweke huko.
Ah.
At least maisha.
Sasa mbona nilitoa mimi najua hizo walisongeza huko alafu hilo la maharagwe likae huko.
Ah, sasa unajua hapa ndo tunaposafisha.
Oh, basi mimi nishamaliza.
Hapa ndo tunaposafisha. Sasa ila marage naleta huku kwa sababu niko karibu bwana.
Ah. Au sio kwa hivyo nizime hapo. Ama wewe wadunga dunga ile wabadilisha.
Hapo hiyo nadunga huku.
Ah.
Sasa kama kuna mshikaji adunge hapo hivi.
Ah, sasa udunga huko huko.
Hapo sasa basi ndo nitakuwa karibu na mitambo. Sio. Ile kama mambo ya DJ Spice.
Oh. Ah, basi au sio Ali? Njoo huku basi, njoo.
Haina noma naja.
Lakini
Waja kuna mtu atoka ghafla.
Ah, naja hapo naja.
bro, sikufichi, inabidi tu focus. Kwa sababu tunavyozidi kukaa ndani ya mjengo hivi, ifika mwisho wa mwezi haujui inakuwa vipi biashara.
Ah. Au sio? Ah, mambo yenyewe ndo haya mwanangu.
Sasa bila kufocus, sababu watu
Tafanyaje?
watafika time hapa, watu nyumbani wajua wazi wanangojea kitu watumie mwisho wa mwezi, alafu wewe ndio bila bila.
Eh. Au sio?
Unaona itakuwa ni nini mwazara.
Ndio hivyo mwanangu.
Mwazara.
Oh, mwanangu wewe.
Itakuwa mwazara.
Sana mwanangu. Oh, chaji zima, si ndio? Oh, hiyo matomato sauce hiyo.
By the way, viewers of Accram Asu channel, jamani, sio rahisi na kama mnavyoona. Sisi huku bado tunapitia kila design ya mambo. Cha msingi bana ni kuombeana tu uzima, kwa sababu all in all ni maisha yanasonga.
Usione.
Hebu angalia sasa tu imebidi sisi tufanye tutumie akili zetu tufungue mabiashara haya ya kuuza chapati ili mradi maisha yasonge. Wiki ya tatu hii watu wajaenda kazini. Tunakaa ndani ya mjengo, hatujui lini tutaambiwa tuingie kazi.
Mwanangu.
Sasa unakuta si poa.
Akiwa kama napika vizuri hivi, lakini unajua ndani ya nafsi ninaumia. Au sio?
Sure.
Ah, au sio?
Sure. Sure.
Pole. Oye, mimi juu bwana.
Wewe ina noma, wewe bana ukimaliza shughuli zako utatushtua.
Wataelewa. Ni pole bwana. Au sio?
Sio wacha nipige pige hii machapati hapa fresh tuweke. Ushapata tayari customer watatu.
Ya chumvi si hiyo tunaishi sio?
Watatu ushawapata, au unajua napiga kwanja mimi.
Au sio?
Nataka kujua mzee. Piga kwanja maisha yasonge.
Au sio?
Alafu cheki Facebook kama kawaida, ukinicheki Akramu Athman Asu, Instagram Akramu_Athman Asu, alafu twaje YouTube Accram Asu. WhatsApp kama kawaida unaweza nipata 0781 855 334. Maisha yanasonga kabisa.
Au sio?
Cheki face, cheki nini hino hapo YouTube. Mambo yetu tunafanya huko sana, mambo mengi yani tunafanya huko yani.
Itakuwa bado.
Ishakuwa baba.
Zangu zishakuwa.
Zako ziko tayari mwanangu.
Hapo umeshughulikia mimi customer kwanza.
Zako ziko tayari mwanangu. Sasa nikufungia wapi? Sina mfuko.
Ah, nipe tu, nipe tunakuamini.
Haina noma.
Shukran.
Poa baba, mimi najua daily wewe ndani ya.
Ah.
La.
Tuko pamoja mzee. Tuko pamoja, tusukume hili gurudumu huku tuone inakuwa vipi. Maana jamaa ndo hivi, maisha yanasonga, tunasukumana nayo hivyo hivyo. Anytime ukiona mtu amerudi Kenya usishangae. Kwa sababu ndio maisha. Alafu sasa kitu kingine, unaona mwanangu, unakuta madada zetu hawa walioko huku Gulf. Oye bro, sikufichi, oye, watu wanapitia challenge mzee. Wanapitia challenge, sikufichi. Watu wengi wanapitia challenge sana. Sababu kama msista du kama hivyo ametoroka kwa bosi, pengine hakui handled vizuri. So unajua sasa ndo wale wengine wanatoroka. Mtu unamwona barabarani anatembea, kumbe mtu ana mambo kibao mzee, amekimbia kwa bosi. Wapitia madada zetu wanapitia sana, yani wewe ni Mungu tu yani atustiri, kwa sababu yani oe huku mazee, challenges ni mob sana sana yani. Challenges ni mob sana yani.
Kuombeana tu Mungu. Kama mtu yuko zake East alafu anakupa pressure, especially kuna sisi wengine ambao tumeoa, wengine ambao hawajaoa.
Kweli.
Unakuta mtu uko huku, mama kule ama family kule hawaelewi. Mtu anakupa pressure, vipi bwana nini?
Kabisa. Tunaona
Watembea na wanawake huko si.
kabisa bana.
Unaona eh?
Haelewi.
Elewe kumbe watu bado huku wanakaa lakini hakuna otherwise. Hakuna otherwise. Unaona? Kwa hiyo bana watu wao wanakuwa wanaelewa sometimes. Sio kwa tupitie vitu vya kawaida, tupitie maisha ya raha. Sometimes mtu tunapitia hardship. Kwa hiyo inatakiwa mtu awe understanding sana. Lakini mtu ambaye ha understand ndio pale unakuta wai watu wanakorofishana, matalaka yanapitishwa ndani ya masimu. Unaona eh? Wewe nichukue nini hapa kijiko hapa? Kama nakosa hicho kijiko. Kuna hii kama ulikuwa unaichukua. Unajua chapati nazo pia sometimes lazima ziwe kwenye mfuko ndo inakuwa ile soft. Yaani unapiga unakuwa kama DJ Spice sometimes. Unavirikisha santuri. Maisha haya bwana. Sometimes inaweza kufikisha point mpaka ukakuta da. Kwani Mungu kanisahau, lakini usikufuru. Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na uzidi kusonga, kaza buti, yani lolote linalokujia mbele ndio maisha ambayo umepangiwa. Kwa hivyo wewe inabidi upambane nayo sana. Upambane nayo ili utoboe yako mahali, au sio? Si rahisi, si rahisi mzee, si rahisi kabisa. Yaani ona, unajua nini mwanangu? Yaani ifika time unakuja sasa unaanza kutoa historia yako ya maisha vile umepitia. Bro, na mtu unakuja mueleza mazee, mimi nimeuza chapati Gulf ama mimi nimezoa mavi Gulf.
Tuamini.
Amini. Amini. Unaona mtu aamini anakuta kama huyo anachezea, lakini sasa waga ndio hivyo reality ishatokea.
Chapati zangu chapati zangu za kesho vipi? Oa.
Unaona?
Ile chapati zangu za kesho vipi? Usemaje chapati za kesho?
Sasa ninakwambia uje na uje.
Nilikuja sasa hivi nilala babu.
Sasa ni mkwanja babu, nimekuletea mkwanja tupatie.
Ah.
Kwani nilikuwa nakujaza United Nation hapa?
Babu ziniambia za kijana wako.
Nimekwambia lakini nikakwambia uje na mkwanja. Kwani wewe utakuja hivi hivi babu? Uje na mkwanja hapa tuko biashara. Tu wewe enda afadhali wewe enda kibarua. Sisi tunkaa wiki ngapi hapa ndani ya nyumba?
Ngapi?
Kama kawaida reali tu chapati moja reali maisha isonge.
Acha hizo.
Sasa niache hizi nishike zipi? Unataka nishike zako? Kijana wako wewe. Ah, sasa atakunitatiza.
Mimi nilala bwana, kwa wala wa chapati. Naamka bwana, kwa sababu busara na ngoja nije chapati.
Nani nakwambia mimi na ngoja mimi na bomu kuja kwa room kule na Swalehe akaambiwa kwamba umekuja nini kuniulizia.
Ile No. It's supposed to be somewhere here.
Unaona?
Where is it?
Ile wakati ulitoka hapa Likoni kana Mungu na baba leo chukue chapati.
It's here. Yeah.
Nikaja shangaa sikuoni.
Nimekwambia baadaye wewe pitia ofisini na riali yako huko tayari
No, the other side, the other side. Yeah.
Sasa kiboro lioje.
leo. Mwe kidogo.
Upside.
This one. Nataka kiboro. Kiboro cha Swalehe ujue.
Nilitoa huko.
Nilitoa unaona kama vile bricks grip game ngoja nikupashie moto. Ali umetoa huko. Hii ndo wapi? Sijui kama umetoa. Kama uko wapi uko tuifungie. Kwani oi.
Kwa busara. Niko nilala mimi wallahi. Wewe kama ukaja kuniambia, babu vipi?
Nakuona. Na nakuona macho yenyewe hayo yamekaa kama ambayo piga mashada.
Nilala.
Na Katari hakuna mashada huku ujue. Lakini yapo nasikia mashada yapo mwanangu. Mashada yapo huko tunapiga mashada huko lakini pia sielewi biashara hizi za mashada.
Sasa nilala. Sasa bado nilala kaamka chapati.
Sasa kijana wangu wasemaje kuhusu location? Naona sikia huku mnaua kenge sana huko location.
Ah, kuna kitu mwenyewe nimetoa mtu na ndio Kiarabu.
Ah. Mambo juu Kiarabu.
Ah, niletwa mtu hapo ndio Kiarabu, mimi sijui Kiarabu.
Oh, location hiyo hiyo ya kutaka mtu ambaye hapo una kibanda.
Hakuna kitu babu. Mimi hakuna siku moja ndio kuchora manga. Huyu haya tu mambo yake.
Ngoja kidogo nichukue nini.
Wageuze ama DJ.
Rumuni kwenu huko kuna makomba mwiko nasikia corona kibao huko rumuni kwenu.
Kuna corona corona iko na sura nini?
Ah. Naitaka sasa hivi wanangu hiyo sahani, sawa?
Ita hapa hizo. You good?
Wasikia?
Hamna noma ushasema.
Lete sasa hivi sahani moja.
Alafu chapati mbili riali moja, sio?
Kama kawaida, chapati mbili riali moja.
Chapati mbili riali moja.
Wewe mkorogeka, chapati riali. Chapati moja riali.
Kwani
Chapati moja ni 1 riyal.
kwani zina TV?
Alafu kuna ninilo, kuna rago la nazi.
Anakuja nini? Mwambie swala litengeneze.
Kuna rago.
Organize.
Tengeneza leo mkali wao.
Kuna haragwe la nazi mwanangu. Mambo ya East tunakamua hivyo, yani tunakaba hivyo hivyo.
Sio toa nazi wapi Katari huko.
Ah, ziko zile poda zile, za poda hata milk coconut milk ile powder.
Ama alijikamua nini tukaona tu itamu.
Tapigwa hela swali yake kusikia eh.
Ama alijikamua nini?
Oh, hiyo sahani basi.
Sasa hivi.
Si mchezo. Si mchezo kabisa. Ngoma hii sijui endaje. Sometimes unaweza kuta kitu cha flow fresh, sometimes ukaja ukapata mapanda shuka kibao.
Cooking what?
Kwa ukashindwa kwani vipi? Na ndio maisha hayo, sasa utafanyaje sasa? Kwa hivyo maisha yanakwenda, utafanyaje sasa? Chonjo ushamalizia? Huwa yafanywa hivyo, wafunikiwa kwa juu pale, maisha yasonge. Yaani hapo unajua ninakuwa kama DJ Spice. Alafu napiga na tiki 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 hapo.
Alafu tuyo moja na tu yatengeza. Tu isole.
Tu isole napiga matui, mambo matui nini nini.
Haya bwana.
Nondo la nazi mwanangu. Nondo la nazi. Yaani kama vile tuko East lakini kwa sababu ile kujiziba tu macho na yaani kupiga ile moyo pasi tu at least uone kwamba niko kama niko kazi, lakini mwanangu usikwambie mtu.
Swale jana alipigishwa sio?
Manwe.
Wa, Swale alipigishwa.
Ngoma ziko poa lakini unaziona? Fresh sana yani.
Sasa wewe uko serious wewe biashara.
Siko serious ndio nakupigia vitu hivyo, sasa ngoma vicheki ngoma vile ilivyo soft. Cheki wewe mwenyewe, njoo angalie vile ngoma iko soft soft.
Weka hivi, za kwa upande wa pili, kwa sababu sote lakini upande wa pili.
Ah. Upande wa pili, hii si ngoma kuona upande wa pili mwanangu. Hii ngoma ngoma ya East Nakwambia ngoma ya East hii babu.
Itakuwa simple transparent for you. Sikia, itakuwa simple transparent for you. Fungua tuione.
Hamna babu.
Tunataka kitu angalie. Wataka hivi, wanapaka hizi kila kitu wana tiles.
Ah, wapi. Wewe angalia ukichapati sababu mimi chapati najua kuziseti.
Wana mifuko.
Najua kuziseti hata sijui mama sijui azengue sijui nini. Naambia kaa kando.
Wao mwenyewe wafunga kikoi mwenyewe.
Kaa kando naingia. Uliza.
Kwa kesho ya kwa mimi naenda kulala.
Oh, kijana, ila dogo pamoja. Oya si tusukume sukume hapa masaa. Au sio? Tuone maisha yanakwenda vipi. Maana ndo maisha haya tayari. Usifikiri maisha ati sijui nini. Pale unapoishi ndo maisha tayari. Urongo mwanangu? Kwa hivyo lazima vitu vyote viendelee kama kawaida. Hata ukisema nitakwenda East ndio nikale chapati ama nitakwenda East sijui ndio nikafanya biashara gani sijui. Ah, mwanangu. Hivi ndo maisha yanavyoendelea. Yaani kila unapovuta pumzi katika siku yako iliyofika, ujue ndo maisha yako, una count siku zinakauntika hivi. Ati mimi sijui mpaka zangu ni ino East ndo nianze kuswali. Ah, wewe unajuaje pumzi za kuatikia huko?
Bana.
Vitu vingine jamani lazima tufikirie sometimes ni at least ndo maisha yasonge fresh. It's hard to explain lakini hatuna otherwise. Hatuna otherwise. Waganda shaenda kulala. Maana huwa hawachelewi. Wakishamaliza kelele zao tu kitchen, waingia mitini. Hizi ngoma mwanangu ziko fresh. Hizi ngoma. Hizi ngoma mwanangu yani. Ah, super. So busy. Ndio watoto wajue kwamba kina baba ama kina mama wanatoa pesa mbali. Wasome kwa bidii. Wasome kwa bidii. Maana sisi wakati wetu tufue kama hivi, tupitie shida zote hizi, mwisho wa siku wao ndio tunawapeleka mashule, mamadrasa nini, na wao wafanye bidii. Wakizembea sisi tutakuwa tushapitisha wakati wetu, na wao nao pia watayaona maisha yanapokuwa. Sio Rahisi hivyo unavyofikiria.
Oh.
Wewe mpai chapati tena.
Ngumu mwana.
Alafu waona swale unaunga. Unaunga yani ukambe na warudi, si kama ile number 1, ile number 1 iko poa kweli. Iko poa sana. And guys, please support this channel. This channel is all about inspiration, motivations, fitness, interviews, African movies, comedies. You got it, we have it. So it's you to follow up and subscribe to our channel so as you keep us the support for moving forward. Keep in touch, keep it locked. Don't hit that notification button. Press it deep. Drop your comments down below, and we are good to go. Support us. We promise to give you more and more and more. Na kama si leo, I mean kama si jana, kama si sasa, ni sasa hivi. Kama si jana, ni leo. Ila kama si leo, kesho haipiti. Tunakuachia kila kitu.
Aya.
Sasa mchezo mwanangu, mpaka chapati za teketea mwanangu. Ah, ishaungua mwanangu. Waniongelesha na mpaka ngoma ya ungua hii. Sasa mambo gani haya? Mambo gani haya? Ah, wewe vipi? Sasa mwanangu, wewe mwaka wako ngapi huko sasa hivi?
Ah, ndo wa kwanza huu bro, yaani nina mwezi sasa hii, yani namaliza mwezi.
Ah. Kwa hiyo umekuja juzi juzi.
Bana, si juzi bwana, lakini ndo hivyo tushakomaa, yani ndo tutakomaa hivi.
Lakini mimi kitu ambacho ningekwambia bro, cha msingi ni kufocus na kitu ambacho kimetuleta huku.
Kabisa.
Kwa sababu tulikuwa tushachoka sisi ndio tukaamua kuja hii.
Manuel.
Pamoja.
Kwa hiyo
Manuel.
Au sio?
kufocus tu na kitu ambacho kimetuleta ili malengo yakamilike.
Kabisa kabisa.
Challenges lazima tuzipitie, hakuna otherwise, maana tushakanyaga inabidi.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Challenges kila mahali brother.
Unaona?
Manuel.
So inabidi tu tusonge hivyo hivyo, tukaze buti huku tushike, tufunge tu yani tuvute belt juu na socks, alafu maisha yasonge.
Bana.
Maana ukilegeza mwanangu, dreams zinaharibika kabisa.
Ah, kabisa.
Fresh, fresh mwanangu. Cha msingi wewe ni nidhamu na kila mmoja concentrate na kazi yako. We are good to go, maisha yanakwenda